Yohana nabii wa zamani, yeye alionyeshwa mambo yale hayana budi kutukia upesi, akaona wenye uhai wanne, wenye sura nne, simba ndama sura ya mtu na sura ya tai. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita bibi harusi wakusanyike waondoke. Nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa. Kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3. Wakati Paulo akija alikuwa ni simba, ni neno lisilogoshiwa. Kristo kwa Waefeso, nyakati za giza zikaja, alikuwa ni ndama, wakatoa maisha yao yakawa ni dhabihu. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita bibi harusi wakusanyike waondoke. Nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa. Kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3. Luther pamoja na Wesley, ile sura ya mtu, hekima zake mwanadamu ndizo zilitumika. Ilikuwa ule werevu wa huyo mwanadamu, nao wakatetea neno, nuru ikaangaza. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita bibi harusi wakusanyike waondoke. Nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa. Kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3. Ila leo ni yule tai, wakati wa nabii kugeuza wale watoto kwenda kwa wale baba, ili neno lile la mwanzo lionekane mwisho, maana yeye ndiye Alfa na Omega ni yeye. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita bibi harusi wakusanyike waondoke. Nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa. Kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3. Alianza akiwa simba, akiwa ni Paulo, na leo tena yule simba akiwa ni Branham. Nguzo ya moto ikashuka ikafunua neno yote aliyowaza Mungu, Branham akanena. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita bibi harusi wakusanyike waondoke. Nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa. Kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3. Alianza akiwa simba, akiwa ni Paulo, na leo tena yule simba akiwa ni Branham. Nguzo ya moto ikashuka ikafunua neno yote aliyowaza Mungu, Branham akanena. Tuko mwisho, parapanda yake Bwana imepigwa, imeita Cha bibi harusi wakusanyike waondoke, nacho kichwa cha ule mwili kimeshuka saniseti, kikiwa ndani ya wingu, wajumbe wa nyakati za kanisa, kimeunguruma kama simba, ishara wakati umekwisha. Tuko kwenye usiku wa manane kasoro dakika 3.
Amen, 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 amen.